Tazama sasa hivi ulivyo. Unaanza kukonda taratibu. Ona mifupa inaanza kuonekana mdogo mdogo. Robert, unayoyafanya sio mazuri. Cha msingi, mtafute Mara ukamwombe msamaha.
Sawa, nimekuelewa. Lakini Vero ananichanganya. Unajua ananichanganya sana. Yaani usione mpaka anabadilika kiasi hiki kwa sababu ya kuchanganyikiwa na mapenzi. Kwa sababu Vero mwenyewe ameniambia niende nikamwombe Mara msamaha. Itabidi tumtafute niende nikamwombe msamaha. Ila nitaanzaje kwenda kumwomba msamaha?
Okay, sikiza. Mara mwenyewe yule pale.
Mara! Mara, naomba unisamehe kwa tukio ambalo lilifanyika lile la juzi lile. Najua nilikukosea sana.
Ni kweli Mara. Naomba umsamehe rafiki yangu. Maana alikuwa katika janga la mapenzi. Alikuwa haelewi nini anafanya. Naomba umuwie radhi.
Robert, nimeshakusamehe tokea siku ile ile, kwa sababu nilijua wewe ni mpumbavu usiyejua maana ya mapenzi, na nakuomba urudi darasani ukasome nini maana ya mapenzi, lakini sio hapa chuoni. Hapa tumekuja kujifunza professional kwa ajili ya kwenda kupractice kwenye jamii yetu. Robert, usipende kuongozwa sana na hisia kuliko uhalisia, itakukosti.
Mara, unajua sikuelewi. Toka umefika pale unazunguka zunguka unazunguka. Yaani toka unakoenda ufiki. Nyoka moja kwa moja. Sema kitu chochote kiongea.
Mimi nakupenda, sina kitu kingine kabisa. Nadhani ulikuwa na shauku kusikia ujumbe huu.
Unitongoze utanipeleka wapi? Mtu mwenyewe anasubiria pesa ya mzazi wewe. Utanipeleka wapi mimi wewe? Sasa kuja kusikia habari za nakupenda na kulava hapa sawa? Sasa kuja kuzisikia. Tena kuja siku nyingine na kutoa shingo yako mpuzi mkubwa wewe.
Aisha, nisikilize basi kwa mara ya mwisho.
Mara, samahani kwa kukufanyia. Najua nilikuwa na mawazo mengi.
Sasa nimefuata nini hapa hivi? Unataka kunipigia tena hivi?
Hapana Mara, naomba nyuma yasahau Mara.
Nasahau na wakati wenzako kibao.
Hapana, najua nilikosea lakini naomba unisamehe Mara. Leo nimekuja kwa lengo lingine tofauti na lile Mara. Mara, jaribu kunisikiliza. Kutokana na vile ulivyoongea siku ile. Mara, wewe amini, mimi nimekubali ombi lako.
Unasema?
Nakupenda Mara.
Kweli Aisha unanipenda?
Naomba upokee wale kwa mkono mmoja yako yote miwili Mara.
Au nifanyie maigizo Aisha?
Hapana.
Habari za saizi?
Salama.
Marhaba, mjambo?
Hatujambo.
Okay. Nina imani kwamba hamjafika wote. Wengine?
Wana vipindi madarasani huko.
Kama mwalimu wa discipline na mwalimu wa taaluma, nimeona kwamba kabla ya mkuu wa chuo hajafika, niwasisitize swala zima la utulivu. Atakapofika hapa atatuelekeza machache. Kwa hiyo nidhamu ibaki pale pale. Nadhani hakutakuwa na lingine kubwa zaidi, itakuwa namna gani ya kujiandaa na mitihani wiki ijayo.
Ijayo.
Kwa hiyo dakika moja.
Sawa.
Elimu
ni ukombozi.
Elimu
ni ukombozi.
Karibu.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Kama mnavyofahamu kwamba wiki ijayo tunaanza mitihani yetu. Sawa?
Ndio mwalimu.
Na nimeshampa maelekezo Mwalimu Luka ili aweze kuandaa ratiba. Nataka nijue utayari wenu, mmejiandaa vipi kwenye mitihani. Mnajua moto wetu wa chuo?
Ndio.
Unasemaje?
Elimu ni ukombozi.
Kwa hiyo kama elimu ni ukombozi, ndio maana nimemwambia mwalimu wa taaluma awaite tukutane na nyie ili niweze kuwapa taarifa. Na kama taarifa ya utangulizi, mwalimu wa taaluma amesema wiki ijayo ni tunaanza mitihani ya end of semester. Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo mnapashwa kujiandaa kwa dakika hizi zingine za mwisho. Vero, umejiandaa kweli?
Ndiyo, nimejiandaa.
Na kuona kama haupo hapa, hatuko pamoja eh?
Hapana, nipo.
Ah. Geaz,
Mimi niko vizuri.
Uko vizuri?
Ndio.
Basi naamini hatuhitaji mporomoke kwenye matokeo ya mitihani hii inayokuja. Tukatuma taarifa wizarani alafu tunaonekana sisi kwa wa mwisho. Sawa eh?
Ndio.
Kwa kikubwa nilikuwa nimewaita kwa ajili ya kuwafahamisha ratiba hiyo ya mitihani itakayoanza, lakini tuzingatie nidhamu. Kuwahi kwenye chumba cha mtihani, kuzingatia taratibu ya chumba cha mtihani, huruhusiwi kuingia na vitu ambavyo havistahili kwenye chumba cha mtihani. Si tumeelewana?
Ndio.
Kwa hiyo naomba myazingatie haya na myafanyie kazi vizuri kwa matokeo mazuri. Moto wetu unasemaje?
Elimu ni ukombozi.
Basi vizuri sana. Kwa hiyo baada ya haya ni kuombe Mwalimu Luka, Utanifuata ofisini baadaye, kuna vitu tuje tuzungumze.
Ndio. Sawa.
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 Haya, nadhani unaweza ukaenda nao ukawatawanyisha.
Lakini mkuu, unaona ofisi ni kama wanakarabati. Kwa hiyo sitakukuta wapi?
Au utanikuta kwenye ile ofisi ya makamu mkuu wa chuo ambako ndo tumehamishia kule.
Sawa. Sawa.
Sawa. Haya, asanteni.
Elimu Okay, tutawanyike tukajiandae.
ni ukombozi.
Bila shaka mmemwelewa mkuu, si ndio?
Aisha, mbona unalia? Tatizo nini mpenzi wangu? Niambie.
Mara, hapa nilipo na matatizo makubwa sana.
Nakusikiliza. Matatizo gani tena?
Yaani kwangu naona ni matatizo makubwa kwa sababu hali kama hii haijawahi kunitokea kamwe, haijawahi kunitokea.
Acha basi kulia, si umefika kwangu. Matatizo gani hayo? Kila tatizo huwa lina ufumbuzi. Kwa hiyo nakuomba ondoa wasiwasi kwa hili. Ni tatizo gani niambie?
Mimi nahisi masomo yangu yataishia hapa.
Hayawezi kuisha, wewe niambie.
Au la sivyo naweza nikapelekea kifo kabisa, nikapoteza maisha yangu.
Ondoa hofu.
Kifo hakiji tu mpaka pale Mungu atakaposema.
Tatizo ujue lilonikuta, ndio maana unaongea haya. Laiti ungekuwa unajua lilonikuta, usingeongea maneno kama haya.
Si ndio naambie sasa nifahamu, sasa nitajuaje na wakati unanificha ficha? Au umenisaliti?
Achana na mambo ya usaliti, nishakuahidi sitokusaliti. Mimi hapa ni mjamzito.
Okay, acha basi kulia. Nitajua cha kufanya. Sawa?
Maana ni jambo kubwa sana.
Naomba niamini, nitajua cha kufanya. Na isitoshe Aisha, hili tatizo ni tatizo dogo na haijatokea kwako tu, sawa? Keti tuzungumze. Nadhani haya yataisha. Aisha, mpenzi wangu,
Ndio nakusikia.
tatizo hili ni tatizo dogo sana. Natumaini itaisha. Lakini nilikuwa nikushauri kitu kimoja. Si tuitoe hiyo.
Mara tutoe mimba kweli? Ujue muda mwingine mimba inapelekea kifo. Koma, unataka tupoteze watu wawili kwa muda mmoja. Mimi siwezi nikatoa mimba. Naogopa kupoteza uhai wangu Mara, naogopa, siwezi.
Aisha mpenzi wangu, nakuomba nisikilize kwa umakini kabisa. Nadhani wewe sio mwanachuo wa kwanza hapa chuoni kutoa mimba. Wengi unaowaona hapa wanapita. Kuna wengine wameshatoa zaidi ya mara moja mimba hizi. Sasa wewe unaposema kwamba utafariki, na kuomba usiogope. Ukizingatia tuna wiki mbili tufunge. Kwa hiyo mimba ukiipeleka nyumbani, si unaona ni hatari. Alafu isitoshe bado tunasoma sisi. Hatujapanga kuwa na familia, tutafanyaje? Kwa hiyo nakuomba tu nikubalie. Nina jamaa yangu tunasoma naye hapa. Ni mtaalamu wa haya mambo. Dakika mbili tu anaichomoa. Kwa hiyo nakuomba niamini. Huwezi kufa, huwezi kuniacha.
Kwa nihakikisha nikitoa mimba sitopata na madhara yoyote.
Ndio. Kwa sababu hiyo, hata ukiangalia vyoo vyote tunavyoviona vya chuo hivi vimejaa vichanga vidogo unapoenda kujisaidia. Watu wamenyofoa ovyo vichanga hivyo na hawakupoteza uhai. Sidhani kama itatokea kwako nikupoteze. Nadhani wewe bado ni wangu, na kuomba tutoe hiyo mimba.
Sawa Mara, nimekubali. Kwa sababu najua huwezi ukaruhusu maisha yangu kupotea hata siku moja.
Basi haupaswi kulia, usijali kwa hili. Jamaa yangu huyo atafanya kweli.
Sawa, nashukuru.
Sawa. Basi nisubiri, nenda, nitaongea naye, nitakutaarifu baadaye.
Sawa.
Basi usijihisi mnyonge, nipo nawe sawa?
Kwaheri.
Haya.
Vero. Vero. Mbona umeharibu sura leo? Hebu irekebishe kidogo. Sio kawaida yako.
Na wewe darasani unajua.
Unawahi darasani?
Ndio.
Kufanya nini?
Kuna kipindi darasani.
Anayefundisha nani kule?
Madam.
Sasa kati ya madam na mimi nani zaidi? Kwa sababu madam anapokea oda kutoka kwangu. Hebu nenda kalale.
Siwezi kwenda kulala, unajua kuna maneno mengi sana naongeleka.
Maneno gani hayo?
Tayari nimeshaambiwa sifanyi mitihani, sisomi, lakini nakuwa wa kwanza.
Sasa wache waseme, wao watakuwa wa mwisho, wewe utakuwa wa kwanza. Sasa wewe unaogopa kitu gani?
Lakini hata kama maneno ni mabaya sana, sio vizuri.
Hakuna haja ya kuogopa. Wewe upo na mimi, shida yako ni nini? Hofu yako inatoka wapi? Najua hayo maneno hayasemi na watu wengine tofauti na wanachuo wenzio, wanafunzi wa kawaida. Ndio wanaosema oh, lecture Vero, lecture Vero. Wewe usiwaendekeze hao. Wewe cha msingi nione mimi.
Lakini mwisho wa siku hii ni hatari unajua.
Hatari gani?
Kwa sababu nitakuwa sina professional yoyote.
Nimeshasema hivi kama nilivyokuambia tangu juzi kwamba mambo mengine yote taangalia mimi namna ya kuweza kufanya. Ondoa mashaka, ondoa hofu, Veronica. Namna gani bana? Kama kuna tatizo lingine basi niambie.
Ni shida sana, napata wakati mgumu sana unajua.
Sasa wakati gani mgumu? Wacha waseme watabaki nyuma. Na wewe utakuwa ni the best kila mtihani unapotoka. Labda kama kuna shida nyingine.
Sawa. Lakini shida nyingine ni kweli nimeishiwa pesa ya matumizi.
Kama kiasi gani?
30,000.
30,000 mara mbili.
60. Asante.
Basi haina shida. Wewe nenda kalale. Hayo maneno achana nao. Nimeshazoea miaka mingapi chuoni hapa? Takriban miaka si 7 8. Hizi changamoto za kawaida tu, wewe nenda kalale. Mambo mengine niachie mimi.
Sawa, nimekuelewa.
Mambo.
Poa, mzima.
Mimi mzima.
Za kwako.
Basi ngoja nikae tusome wote.
Ah, njoo tu tukae.
La kutwa mara moja wanatafuta ada usome. Wewe zako stale hizo chipsi yai ukome. Veronica, Nika, you better change. Veronica, your mama and the papa hustle for you. Lecture we. Office is your guest, you better behave. Kuharibu malengo sio fair. Lecture we. Tunakutegemea we utupe elimu. Wewe ni mtu mzima wajua lengo lipi